Mtazamaji wa Mkuti, unaendelea kutufuatilia kupitia chaneli yetu ya YouTube. Leo niko na mgeni ambaye ameweza kututembelea katika ofisi za Mkuti. Hapa katika ofisi yetu tutaenda kwa ajili ya kuweza kudadavua vitu ambavyo Watanzania wengi yamkini wanavijua, ila wapo wengine ambao hawaelewi. Leo mada kuu tutakayoweza kwenda kuiongelea ni mada ya kuhusu swala la muungano. Swala la muungano ni la watu wengi ambao wanaelewa na watu wengi pia hawalielewi swala hili. Ili kuwa na mimi mtangazaji wako nitakayekuletea kipindi hichi, basi endelea kuungana na mimi. Nini ambacho anaenda kukiongelea mgeni huyu ambaye ametutembelea studio? Atatufafanulia zaidi kuhusu swala la muungano. Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare ili kuwa wa kwanza kupata video zetu. Karibu twende tukamsikilize kiongozi huyu, atajitambulisha yeye ni nani na ametokea sehemu gani. Ataenda kuongea kwa kina juu ya swala la muungano, na wewe pia unaendelea kutazama ili uweze kupata somo. Karibu. Karibu. Watanzania wengi wanakutazama kupitia Mkuti TV, sauti yenye nguvu. Wangependa kujua wewe unaitwa nani na umetokea pande ipi hapa mjini Dodoma, na moja kwa moja utaingia katika mada yetu au hoja yetu ya msingi, kwa sababu kila mmoja Mtanzania amekaa utayari wa kutaka kuelewa ni jambo gani. Karibu.
Asante. Mimi ninaitwa Andrea Yusti Lemnge Oiso, ni mkazi wa hapa Dodoma mjini kwa sasa. Kwa asili ninatokea mkoa wa Kilimanjaro wilayani Rombo. Leo nipo hapa kuzungumza kuhusiana na muungano wa Tanganyika na Zanzibar, na nimepata msukumo wa kuzungumzia swala hili baada ya kuona mawazo tofauti tofauti yanayoibuliwa na wengi kipindi hiki cha katika kipindi hiki cha hivi karibuni. Kwa siku kadhaa tumeona wanasiasa, watu wa sheria na wadau wengine mbalimbali wakitoa maoni yao na wengine wakijaribu kuibua hisia tofauti tofauti kuhusiana na muungano. Kwa hiyo ni kama vile kuna joto jipya limeamka tena, ambalo ni mwendelezo wa maswala ambayo yamekuwepo muda mrefu. Lakini nami ni kwa kuzingatia yale ambayo yamekuwa yakitokea na yale ambayo yamekuwa yakizungumzwa, nami nimeona leo na mimi nizungumze na Watanzania kwa njia hii ya televisheni, kwa maana ya wale ambao labda hawana uweledi kwa habari ya mambo haya, angalau tuweze kujuzana baadhi ya mambo. Na mimi nitazungumzia yale ambayo nimeyajifunza na kuyaelewa na yale ambayo kwa sehemu nimeyashuhudia yanayohusiana na muungano wetu, muungano wa Tanganyika na Zanzibari, ya mambo kadha wa kadha ambayo yamejiri kwa vipindi tofauti tofauti, lakini pia na ni nini mtazamo wetu wa sasa, mtazamo binafsi, lakini pia mtazamo wa watu wengi kulingana na mawazo ambayo tunayaona watu wanavyotoa.
Sasa Watanzania ambao ni wengi, wako wengi ambao wajui, ni bora sasa ili tuweze kujua ni nini sasa tatizo la muungano huu au chanzo cha muungano huu kilitokana na nini, ili twende sasa moja kwa moja kwenye mada, wewe katika uelewa wako, ili mtazamaji aweze sasa kujua moja kwa moja.
Ndugu mtangazaji, muungano kwanza inafahamika hivyo na ni swali ambalo au ni swala ambalo kila mmoja analielewa vizuri kwamba muungano kati ya Tanganyika na Zanzibar ni ulianza rasmi mnamo tarehe 26 mwezi Aprili mwaka 1964, na hii ilikuwa ni baada ya makubaliano baina ya waasisi wa muungano, ikiwa na maana ya waasisi wa mataifa haya mawili, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, rais wa kwanza wa Jamhuri ya watu wa Tanganyika, lakini pia Sheikh Abeid Amani Karume, rais wa watu wa Zanzibar, na walisaini mkataba au makubaliano ya muungano mnamo tarehe 22 mwezi Aprili mwaka 1964. Na baada ya kusaini yale, walikubaliana kwa pamoja kwamba makubaliano yale yangepitishwa na bunge.
Mabunge yote kwa maana ya bunge la Tanganyika, lakini pia lile na bunge ambalo ni la Zanzibar ambalo ni baraza la wawakilishi la Zanzibar. Mnamo tarehe 25 mwezi huo huo Aprili, makubaliano yale yalipelekwa bungeni na yalipitishwa tarehe 26 na rasmi mataifa haya mawili yakaungana, yakaunda taifa jipya lenye jina lililoenda kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Na zipo sababu kadhaa zinazohusishwa au zilizohusishwa na kwa nini tuungane. Zanzibar na Tanganyika kwa historia tumeshare historia ambayo inafanana. Lakini pia kumekuwepo na uhusiano mkubwa wa kiutamaduni, lugha zetu. Tumekuwa tukitumia lugha ya Kiswahili Zanzibar pamoja na Tanganyika. Lakini pia historia ya watawala wote pamoja, tuliingia kwenye biashara ya utumwa, tulifanya na Waarabu, baadaye wakati wa utawala wa Mwingereza tumeshare historia inayofanana kwenye masuala ya ukoloni. Kwa kiujumla nchi hizi mbili zilikuwa na sababu za kutosha au nyingi ambazo zingeweza zikasababisha zikaweza kuja pamoja kwa sababu ya mambo mengi ambazo zimeshare kwa pamoja. Lakini swala lililoibuka baadaye ni kwamba namna au maamuzi ya kuungana yalivyofanywa. Kwa mazingira ya kawaida, makubaliano ya kuungana ni kama kwanza makubaliano yale yalisainiwa kisiri. Yalisainiwa kisiri. Na mahali pamoja wamewahi kusikika watu kadhaa, akiwepo Mzee Msekwa, Pius Msekwa aliwahi kuzungumza akasema, wakati tunaadhimisha miaka 58 ya muungano, Mzee Pius Msekwa alipohojiwa akasema wakati wa kusaini makubaliano ilifanyika siri kwa sababu waasisi wa muungano walikuwa wamehofia kwamba kama ingekuwa inajulikana hata siku ile Mwalimu Nyerere anaenda Zanzibar kwenda kusaini mkataba ule wa kuungana, kama wangekuwa wameliweka wazi na watu wakawa wanajua, yamkini watu wasio ambao hawakuwa na nia njema au watu ambao walikuwa hawaungi mawazo hayo ya kuungana wangeweza kuhujumu lile zoezi. Kwa hiyo wakati wa muungano ilifanyika siri, na baadaye baada ya mikataba imesainiwa ndio inakuja kutangazwa baadaye, tayari amesha saini mikataba. Lakini wakati Mwalimu Nyerere anaenda, tunaambiwa na Mzee Msekwa kwamba aliaga kama kwenda kwenye safari ya kirafiki Zanzibar, lakini alienda kumbe alienda kwa ajili ya kusaini mkataba. Sasa tangu hapo na baada ya bunge kupitisha, nchi zimeungana, lakini yapo masuala kadha wa kadha. Wakati wa kuungana, unapoleta mataifa mawili pamoja, manake lazima mtakuwa na makubaliano, mtakuwa na mambo ambayo mmekubaliana ni nini tunaungana ili tufanyeje, kwa nini tunaungana. Kwa aina ya muungano tulipoungana sisi Tanganyika na Zanzibari, kilichotokea yalipitishwa maswala au mambo 11 ambao waliyapa jina la maswala ya muungano, ambayo maswala haya ya muungano ndio yaliyokuwa yanaenda sasa kusimamiwa na serikali ya muungano, na yale ambayo sio ya muungano yanabaki chini ya serikali hizi mbili. Na miongoni mwa maswala hayo ni kama maswala ya katiba, maswala ya polisi, maswala ya uhusiano wa kimataifa, maswala ya biashara za kimataifa na mikopo, na maswala ya mengine mengi ya ulinzi na usalama. Yote haya yalikuwa ni maswala ya muungano. Mwanzoni yalikuwa maswala 11, lakini baadaye yaliongezeka na yakawa sasa yakaja kufikia maswala 22 ambayo tunaona mpaka sasa yanayo tunayoita maswala ya muungano, Union Matters. Na tangu kuungana kwetu pamekuwepo na malalamiko mbalimbali. Wasomi na wadau mbalimbali wa masuala ya siasa na masuala ya muungano wamekuwa wakitoa mawazo yao, na wengi na Watanganyika na Wazanzibari kwa namna tofauti tofauti, kila mmoja amekuwa na mawazo yake tofauti tofauti. Lakini ambalo tunaweza kulisema ni kwamba tukirudi nyuma kwenye asili ya kuungana kwetu, ni kama vile tangu tumeingia kwenye muungano, muungano huu umekuwa ukigubikwa na lawama na maneno mengi sana.
ambayo kila upande umekuwa ukionyeshwa kuna mambo kadhaa ambayo sio ya hayaridhiwi na wote, au masuala ambayo yanaonekana kama vile yanakandamiza upande mmoja na upande mwingine haukai vizuri. Mojawapo ya dhana kubwa ambayo tunaweza kuirejelea ni kwanza kwa kuuliza, je, aina hii ya muungano ambayo tuko nayo inafanana na wapi duniani? Mtangazaji, kwa kawaida au kwenye mazingira ya kawaida tuna aina kama tatu za muungano duniani ambazo zinafahamika, aina kubwa. Aina ya kwanza ya muungano ambao wasomi wanadai kwamba tungeweza tukaenda kwenye hiyo ni unitary union, I mean government. Aina ya muungano ambao unaleta mataifa mawili au matatu pamoja na unaunda, kila taifa linaendelea kuwa na serikali yake, na alafu mnakuwa na serikali moja ya muungano. Ile serikali ya muungano inakuwa ndiyo yenye mamlaka ya juu zaidi ya serikali zile za mataifa mengine. Kwa hiyo unakuwa unachukua power na sovereignty yote unainvest kwenye serikali ya muungano, lakini mataifa yale yaliyoungana yote yanakuwepo. Na serikali ile ya muungano inakuwa inaamua kwenye masuala yote muhimu, kwa sababu nguvu na mamlaka na uamuzi wa mwisho wote unatoka kwenye serikali ya muungano. Muungano tulioungana kati ya Tanganyika na Zanzibari hauingii kwenye aina hii ya muungano, hauwezi kuita ni unitary, ni aina ya muungano ambao ni unitary. Kwa nini? Kwa sababu kwenye unapounganisha nchi mbili kwenye mfumo wa unitary, maana yake lazima kwanza yale mataifa yote yaliyoungana yanaonekana yapo. Nchi ambazo zenye muungano wa namna hii ni kwa mfano nchi kama Britain, kama Uingereza. Ile UK ni muunganiko wa mataifa kadhaa kadhaa kama Scotland, Wales, England na yote yapo, lakini serikali tuna serikali ya muungano ambayo ndio ina mamlaka na nguvu juu ya serikali zile za majimbo, za majimbo au za mataifa yanayounda ule muungano. Nchi kama Japani, nchi kama China ni mifano ya nchi ambazo zina aina hii ya muungano ambao ni unitary. Tanzania au Tanganyika, muungano wa Tanganyika na Zanzibar hauingii kwenye aina hii kwa sababu kwanza tumeungana, lakini Tanganyika haipo ila Zanzibar ipo.
Sasa hapo ndio watazamaji wengi sasa ndio walikuwa wanakisubiria hicho.
Tanganyika haipo ila Zanzibari ipo. Lakini pia serikali Zanzibari ina serikali yake ila serikali ya muungano, lakini serikali ya Tanganyika haionekani. Kwa hiyo tukijaribu kuileta aina yetu ya muungano kwenye muungano wa namna hii hatuingii. Lakini aina nyingine ya muungano ni muungano ambao ni federation. Unaweza kuunda serikali ambayo ni federal. Ukaleta mataifa kadhaa yakaungana pamoja, lakini yale mataifa yanapoungana yanakuwa yana share nguvu au mamlaka. Ile power na sovereignty inakuwa shared kati ya serikali ya muungano na zile member states. Mfano wa mataifa yaliyoungana kwenye aina hii ya muungano ni mataifa kama Marekani mfano. Na ndio maana sasa unaweza kuona kwa mfano Marekani yapo baadhi ya majimbo ambayo yana sheria zao ambayo rais wa muungano, rais wa USA Biden hawezi kuyaingilia kwenye maamuzi yake. Taifa moja Marekani inaweza kuwa sera ya Marekani yote kwa ujumla hairuhusu bangi kwa mfano, sera ya Marekani. Lakini jimbo moja likawa lenyewe sera yake inaruhusu bangi. Na rais wa muungano hawezi kuliingilia ile jimbo kwa maana ya kulazimisha kuacha kile ambacho wanakiamini, bali kinacholeta pamoja yale ambayo yanawaunganisha, lakini mamlaka au nguvu ziko shared kati ya mataifa haya mawili au matatu na zaidi yaliyoungana pamoja. Kadhalika pia kwenye aina hii ya muungano, muungano wetu hauingii kwa sababu hiyo hiyo kwamba kwanza Tanganyika haipo. Lakini aina na ile namna ya mamlaka, kimsingi serikali yetu ya muungano ina nguvu kuliko serikali ya Zanzibari. Kwa hiyo huwezi ukasema kuna namna ambayo serikali zetu zina share mamlaka. Na jambo jingine au aina nyingine ya muungano ni ule muungano ambao ni confederation.
Unaweza kuunda muungano ambao ni confederal government, kwamba mmeamua mimi na wewe, wewe ni kwenye taifa lako na mimi kwenye taifa langu, tukaamua bwana tuungane. Tunakuja pamoja tunatengeneza muungano. Lakini kwenye muungano tunaounda unakuwa wa namna moja, kwamba wewe unakuwepo na taifa lako, mimi nakuwepo na taifa langu, na tunaunda serikali ya muungano. Ila serikali yangu na serikali yako, yani serikali zile zilizoungana, serikali za member state zinakuwa na mamlaka dhidi ya serikali ya muungano. Kwa hiyo serikali ya muungano inakuwepo tu, lakini haina nguvu juu ya hizi serikali za majimbo. Mifano ya nchi ambazo ziliwahi kuungana kwenye confederation, nchi kama Serbia au Montenegro miaka ya 2003, waliwahi kuwa kwenye muungano namna hii. Aina hii ya muungano haipo sana duniani kwa sasa, lakini ni aina ya muungano ambao unaleta mataifa pamoja, ila unaunda serikali ya muungano ambao haina nguvu. Sasa kwenye aina zote tatu za muungano, muungano wetu hauingii. Tunaambiwa na wadau wa kisiasa na wasomi kwamba muungano kati ya Tanganyika na Zanzibari ni aina ya kipekee ya muungano ambao haijawahi kuwepo mahali duniani. Na kwa nini tulichagua kwenda kwenye muungano wa namna hii? Ni tunarudi sasa kule awali kwamba waasisi wa muungano wakati wenyewe wanakutana kuungana, kufanya makubaliano, kwanza yalifanyika kwa mazingira ya kisiri. Pamekuwepo na malumbano mengi tangu hapo kutokana na aina hii ya muundo wa muungano. Wakati tunarudi kwenye wakati tumeanza mchakato wa kutafuta katiba mpya na wakati wa uandishi wa rasimu ile ya kwanza ya katiba ya Warioba, tumekuwa tukiamini moja ya mapendekezo makubwa ambayo yalitawala ni kuunda serikali tatu, kubadilisha structure au namna ya muungano wetu ulivyoundwa, tutengeneze muungano ambao utaileta Tanganyika. Tunaitaka Tanganyika yetu kwa sababu pamekuwa na mivutano mingi na ni pande zote. Watanganyika wamekuwa wanalalamika kwa kipindi, kwa miaka mingi na kwa nyakati tofauti tofauti kwamba Tanganyika yetu imemezwa kwenye muungano, Tanganyika yetu imepotea kwenye muungano, hatuioni Tanganyika. Wazanzibari nao wamekuwa wakilalamika kwa namna nyingi. Kwanza masuala ya muungano yenyewe, lakini pia wamekuwa wakilalamika kwamba Tanganyika imeukalia uchumi wa Zanzibari. Zanzibari inarudi nyuma kwa sababu ya aina ya muungano tulionao. Kwa kiujumla muungano wetu umegubikwa na lawama nyingi, lawama nyingi.
Sasa wewe unahisi nini kiweze kufanyika?
Mimi nafikiri kwa ufupi tunaitaka Tanganyika. Tunaitaka Tanganyika. Na tunaitaka Tanganyika. Whether swali la kujiuliza ambalo tutabaki tukijiuliza ni kwamba je, bado tunahitaji muungano? Hilo ni swali ambalo ni la kujiuliza. Lakini kivyovyote vile tunachokitaka, tunaitaka Tanganyika yetu kivyovyote vile. Kwa hivyo nafikiri jambo ambalo watawala na wanatakiwa kulifahamu kwa sasa ni kukubaliana na mawazo au madai ya wananchi na kipekee ya Watanganyika kuhusiana na swala la upatikanaji wa Tanganyika yetu. Turudi kwenye kama ni muungano unahitajika, basi turudi kwenye aina turudi kwenye aina mojawapo ya muungano kwenye aina zile ambazo nimezitaja. Lakini kivyovyote vile kwa option yoyote ile tutakayochagua, ila tuwe na serikali tatu. Tuwe na serikali ya muungano, tuwe na serikali ya Zanzibar na tuwe na serikali ya Tanganyika. Tuzipate serikali zote tatu, alafu kwamba ni ipi itakuwa na nguvu dhidi ya nyingine, hilo ni swala la discussion, kwamba kulingana na aina ya muungano ambao bado tutakuwa tunahitaji. Lakini jambo ambalo tunataka tulifahamu na ambalo naweza kulisema ni kwamba kwa hapa tulipofika hatuna cha zaidi ya amini zaidi hamna cha kinaweza kuwa ziada zaidi ya lile kwamba tunaitaka Tanganyika yetu. Kwa kuwa Zanzibar ipo, Zanzibar ina katiba, Zanzibar ni nchi ambayo iko huru, tunaitaka na Tanganyika yetu tuione exercise mamlaka yake. Zanzibar ina rais ambaye anashughulika na masuala ambayo sio ya muungano. Tanganyika ni nani anashughulika nayo? Kwa mfano kipindi kama hichi ambacho pamekuwa na mivutano hii na kauli ambazo zimeibuka hivi karibuni, kwa sababu watu wamekuwa wakizungumza Kwamba tuko kwenye kipindi ambacho tuna rais Mzanzibari na masuala ya na rais ambaye wengine wanadai hivyo kwamba anaitoa ardhi ya Watanganyika kwa wageni, anatumia mali za Tanganyika kuifaidisha Zanzibari. Pamekuwa na maneno namna hiyo, na wale ambao wamekuwa wakimzungumzia mara nyingi wamekuwa wakimtaja kama rais Mzanzibari kwa mujibu wa katiba ya nchi yake ya Zanzibar. Sasa kwa sababu kwenye nyakati kama hizi swali linabaki kwamba kama rais Mzanzibari tulionaye ni Mzanzibari na Zanzibar yupo rais, na rais wa Zanzibar anadili na masuala ambayo si ya muungano, ambayo ni masuala ya Zanzibar. Ni nani anayesimamia masuala ya Tanganyika kwenye kipindi kama hichi? Tunahitaji Tanganyika, tumpate rais wa Tanganyika. Rais wa muungano akitoka Zanzibar au akitoka Tanganyika kwetu sio dili, kwa sababu tu Tanganyika yetu ipo na Zanzibar ipo. Haitatuletea maswali akitoka rais, yule rais wa muungano akiwa ni ametoka Zanzibar kama Rais Samia alivyotoka Zanzibar, haitatusumbua kwa sababu atatusaidia kwenye mambo yale ambayo ni ya muungano. Yale ambayo sio ya muungano rais wetu wa Tanganyika atasimamia, na yale ambayo ni ya muungano yeye atasimamia. Kadhalika Zanzibar nao watafanya hivyo hivyo. Kwa hiyo ambacho ni kikubwa ambacho naweza kusema, serikali ikubali na watawala wakubaliane na mawazo ya wananchi kwamba kwa sasa tunahitaji Tanganyika. Ndio.
Sasa neno moja kwa Watanzania wengi wamekusikia na kukutazama ulioweza kuyaongea. Neno moja kwa Watanzania unawaambiaje?
Watanzania wenzangu, mimi ninachoweza kusema ni kwamba wakati wa mijadala ya namna hii tunahitaji kuongozwa na busara kubwa. Madai yetu hayapaswi kutupeleka kwenye vita, hayapaswi kutupeleka kwenye magomvi, ila yanapaswa kwenda nayo kwa uvumilivu mkubwa na ustahimilivu mkubwa wa kisiasa. Lakini pia nafikiri ambalo naweza nikalitamka na nikaliomba ni kwa viongozi wetu kwamba wafike mahali waheshimu. Kimsingi ni kila mmoja anaelewa na kila mtu ambaye yuko timamu na amekusudia na anawaza mambo mema kwa ajili ya taifa hili atakubaliana na sisi au atakubaliana na mimi kwamba aina ya muungano tulionao ni muungano ambao umepitwa na wakati. Tufike mahali tukubaliane, tukae meza moja, tutengeneze jambo ambalo litakuwa faida kwetu sote, litaifaidisha Zanzibari, litaifaidisha Tanganyika yetu, lakini pia litainufaisha taifa letu kwa ujumla.
Asante sana.
Asante sana.